Watu wanasema kwamba unaimba zaidi ya dada, kweli?
Inawezekana, lakini sina uhakika.
Kwani hujawahi kusikia hizo story?
Nazisikia lakini siwezi kucomment chochote.
Wewe unazichukuliaje?
Nazichukulia kawaida kwa sababu kipaji kwetu ni asili.
Lakini unajua namna ambavyo dada anaimba. Nyimbo gani ya dada ambayo wewe inakuvutia zaidi?
Najua dunia duara.
Kwa nini inakuvutia nyimbo hiyo?
Maneno yake yanafikisha ujumbe kwa jamii.
Je, dada anaposikia kwamba watu wanasema wewe unaimba kumzidi, anasemaje?
Hawezi kucomment chochote kwa sababu yeye mwenyewe ndo alonifundisha.
Upo na Nakshi sasa kwa takriban miaka mitatu minne hivi sasa.
Ndio.
Nakshi imekutoa wapi, imekufikisha wapi mpaka hivi sasa?
Kwa kusema kweli imenitoa kwenye, tuseme imenitoa mbali kwa sababu nilikuwa nishaanza, wao wamefanya kama vile kumalizia.
Unafikiri Chidi Boy na Faza Mauji wamekutia nguvu zaidi kwenye uimbaji?
Yaani kweli kwa sababu wao ni wakufunzi.
Aha.
Wao ni wakufunzi, kwa hiyo ukija kama umepinda lazima utanyooka.
Ndani ya Nakshi una nyimbo ngapi?
Moja. Umenibamba.
Aha, ambayo imetoka muda si mrefu. Matarajio yako ndani ya Nakshi ni nini?
Matarajio yangu ni matarajio ya kila mtu kwamba unapotoa nyimbo au ukiwa katika bendi kubwa ujulikane, utengeneze brand hivyo.
Wakati unaingia kwenye uimbaji, role model wako alikuwa nani?
Role model wangu mimi ni wawili, Hadija Yusuf na Sabaha.
Lakini pale unavyoimba sauti yako iko kwa Bi Mwanahawa yule mkubwa. Na hata nyimbo unazoimba ukiimba za Bi Mwanahawa unakuwa unafiti zaidi. Hii ni kwa sababu gani?
Kwa sababu tu napenda labda uimbaji wake hivyo.
Uliwahi kukaa na huyo Bi Sabah au Hadija Yusufu ukawaeleza namna ambavyo unapata passion ukiwasikia wao wanaimba?
Hapana.
Unatamani hicho kitu?
Natamani.
Na unafanya jitihada gani sasa kuwafikia wao?
Siwezi kusema nafanya chochote kwa sababu sina namba zao na sijui jinsi gani ya kuwapata.
Namba za Sabah na Hadija Yusuf? Namba za Sabah na Hadija Yusuf unakosa.
Ndio, siwezi kuzikosa, ila sijakuwa na matarajio ya kusema kwamba niwatafute.
Muziki tayari ushaanza kukulipa.
Kwa kiasi chake. Tunalipa kodi, tunasomesha watoto mdogo mdogo hivyo.
Familia kwani una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Ambao wote wanasoma kwa kazi ya muziki. Unafikiri usingekuwa mwimbaji ungekuwa nani hivi sasa?
Ningekuwa mtangazaji.
Ushasomea?
Hapana, sijasomea ila napenda.
Aha. Na una neno gani hivi la kumwambia dada kwa sababu yeye ndio alokutia kwenye fani hii ya uimbaji?
Cha kwanza nampenda sana, namuombea sana Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Cha pili namuombea kazi yake izidi kuwa kubwa na jina lake lizidi kuwa kubwa, kwa sababu amenifundisha mimi na imani na wengine pia wanajifunza kupitia yeye.
Dada ana bendi yake binafsi kule. Kwa nini wewe ukuenda kule umeamua kuja huku kwa kina Chidi Boy?
Ni maamuzi. Maamuzi.
Dada yeye anapoona uko huku una perform vizuri na yeye yupo kule, hajengi utofauti?
Hapana, ananiombea sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Baba alikuwa mwanamuziki mkongwe wa muziki wa dance, lakini nyinyi mmeangukia kwenye taarabu. Hii imetokana na nini sasa?
Yaani ni kipaji tuliseme Mwenyezi Mungu anapokupeleka ndo huko huko.
Wakati unaanza uimbaji, mzee Saboso yuko hai au alishakufa?
Alishafariki.
Kwa nini sasa hukutaka kuonyesha hizi cheche wakati baba yuko hai, japo upate baraka zake katika muziki?
Kusema kweli nilikuwa sina interest. Nilikuwa sina interest baada ya kumuona sister anazidi kutanua mabawa na mimi nikaona bora niingie.
Katika watoto wa mzee Ali Rashidi Saboso, ni mko wawili tu mnaofuata nyayo zake katika muziki au kuna wengineo?
Tuko watatu.
Mwingine nani?
Anaitwa Maruvanda Msauzi.
Yeye yuko wapi?
Yeye anapiga kibao kati.
Jitihada zake zikoje?
Anajitahidi na watu wanamjua. Anajitahidi.
Una matarajio ya kutoa kazi zako binafsi?
Yeah, I wish siku moja nifanye hivyo.
Tayari ushaanza mguu mmoja?
Hapana, bado.
Kumbe tusubiri nini?
Subiria vitu vizuri vinakuja kutoka kwa Chipolopolo Junior.
Neno la mwisho basi la kumweleza mshabiki wa muziki hususani katika bendi yako ya Nakshi Nakshi.
Nawapenda sana, waendelee kunisupport. Bila wao mimi siwezi.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno, tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa.
0740 797 598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.